Bana, kama kawa kama dawa, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo nimetembelea kipande cha Mlimani City, lakini nimekutana na mwamba kutoka kwenye movie mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kwenye dosari pia unamkuta anaitwa Mr. Almasi. Habari yako?
Fresh kabisa.
Nyama ni mwingi sana mzee.
Nyama ni mwingi babake. Yeah.
Watu wanasema Mr. Almasi hazeeki kabisa. Haswa siri ya kutozeeka kwako ni nini?
Mimi siwezi kujisifu sana. Kwanza kabisa ni Mungu mwenyewe, lakini pili mimi niko very selective katika maisha yangu. Yaani kuna vitu naweza nikafanya, kuna vitu vingine siwezi kuvifanya. Kwa hiyo najicontrol. Kuna vyakula naweza nikala, kuna vingine siwezi kunywa. Vinywaji vingine naweza kunywa, vingine si. Mimi I don't drink alcohol. Mimi I don't smoke. Kwa hiyo mazoezi pia, mimi nafanya sana mazoezi kila kunapokucha lazima nipige push up, nikimbie, stretching. Yeah.
Ushaoa sasa hivi? Kwa maana kuna kipindi uliniambia kuna matatizo kwenye ndoa yako.
Sina mpango huo kwa sasa hivi, labda itokee by the way, lakini sina mpango huo. Mimi napambania maisha, nataka kuishi vizuri.
Kwa sasa hizi jimbo liko wazi.
Tunaweza tukasema hivyo, lakini sina mpango wa kuoa kwa sasa hivi kusema la kweli, natafuta maisha yangu, nataka niwe na uzee mzuri, nitengeneze pesa, niweze kuenjoy nikiwa mzee. Lakini kama atatokea mtu by the way, yani sio kiu yangu na sio target yangu.
Kuna swali la uzushi nimemuuliza Mama Pili Kitimtim kwenye set tukiwa kwenye interview moja, tena ilikuwa ni exclusive kabisa, kama angekubali kuolewa na msanii wa movie akakutaja Mr. Almasi. Ulipata tetesi? Ulitupiwa hiyo clip?
Hiyo clip ninayo. Of course nilifurahi kwa sababu mimi sikuwahi kuongea naye hizo habari, ni feelings zake na mimi naziheshimu hivyo.
Kwa sababu yeye yuko single na wewe uko single, kuna chochote kinaweza kutokea?
Sijawahi kujua kama yuko single, ndo napata taarifa kutoka kwako, lakini pia sina mpango huo wa kumchukua mtu yoyote kwa sasa hivi kwa sababu nisije nikarudia yale ya leo nikuta. Kwao niko makini sana kumpata mtu ambaye naweza nikaishi naye milele yote mpaka nitakapokuwa Mungu atakapokuwa amenichukua. Sitaki kukosea tena katika ile eneo.
Kwenye dosari unaupiga mwingi sana, unaiona wapi tamthilia yenyewe?
Dosari imeshakwisha, lakini nashukuru Mungu watu walikubali nilichokifanya, na mimi huwa nabarikiwa sana ninaposikia watu wanaongelea kitu ambacho nimekifanya kwa ubora, na hii inanipa nguvu ya kuendelea kufanya vizuri ili ikiwezekana nibaki peke yangu, nionekane peke yangu. Unajua sipendagi kufanana na mtu katika jambo lolote, kwenye codes, hata kwenye uigizaji sitaki kufanana na mtu, ili ule upekee wangu uendelee kunifanya kuwa sokoni. Yeah.
Leo tumempoteza mmoja kati ya wasanii kwenye kiwanda cha movie. Labda taarifa ya msiba umeipata, na kama uliipata, uliipata ukiwa wapi? Msiba wa aliyekuwa comedian wa Tanzania Pembe.
Dai bwana, yani tunaondoka kweli rafiki yangu, lakini mwisho wa siku ni kazi ya Mungu na kazi ya Mungu haina makosa. Hii imenikuta nikiwa natoka home, niko njiani nakuja Mlimani City. Alafu nikawa kama sitaki kuamini. Unajua jambo kama hili linapotokea na hujawahi kusikia kama mtu anaumwa, na huyu jamaa mimi sijamuona siku nyingi sana kwa kweli. Na kwa bahati mbaya mimi sijawahi kufanya naye kazi, lakini mtu ambaye nilikuwa namfeel akiwa na kapo yake Senga. Kwa hiyo yani Watanzania watakuwa wamekosa mtu mmoja muhimu sana kwenye hii tasnia, na Mwenyezi Mungu ampokee kwenye ufalme wake na amsamehe madhambi yake.
Ni vitu gani ambavyo hatuvijui kutoka kwako Mr. Almasi, unatamani leo ukushare na sisi?
Mimi ni mtu mmoja ambaye niko very confident. Ninayeheshimu watu wote, mtu ambaye sio wa kuburuzwa. Hicho nafikiri ndio kitu muhimu watu wanatakiwa kujua. Mimi huwezi kuniburuza. Yaani hata kama uwe unamiliki magorofa yote ya Dar es Salaam, unaendesha magari ya aina gani, mimi huwezi kuja kwangu bila nidhamu. Kwa hiyo hata watu ambao wanafanya nao kazi wanalijua hilo kwamba Almasi huwezi kumburuza. Alafu hii biashara, hii kazi ambayo tunafanya ni biashara, si unajua? Kwa hiyo kuna watu wanakuja kwa mazoea kwamba anamudu Dr. Almasi. Naambia guys, huyo sio mimi, hakuna mtu anayenimudu. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye huwa huwezi kuniburuza, uje kwa hoja nitakuelewa.
Watu wengine wanaweza kuchukulia kwamba ni mzee sawa, lakini wa umri fulani. Labda miaka yako ni mingapi kama utatamani kuitaja na mtu akafahamu?
Na miaka yangu huwa nahitaja sana ili iwe inspiration kwa vijana. Mimi na miaka 61 sasa hivi.
Usiniambie.
I'm telling you bro, na miaka 61 lakini forever young, na kwa sababu NAJITUNZA sana. Mimi sio mtu ninayeshiriki sana ngono, na hii nawaambiaga vijana wengi ambao wananizunguka, kama unavyojua I'm the baddest dad in town, na mimi ndo baba wa wasanii wote, na ndivyo ninavyoitwa daddy na vitu kama hivyo, kwa sababu wananufaika na mfumo mzima wa maisha yangu. Kwa hivyo yeah, Dr. Almasi ni mtu wa namna hiyo.
Watu wanaweza kujiuliza mzee wa miaka 61 lakini bado ana ule ujana sana, eleni na nini. Hii haijawahi kuletea shida kwenye jamii ambayo inakuzunguka, kwa maana kuona umevaa eleni na kuchukulia mzee poa fulani hivi?
Kwa bahati njema mimi ni mtu ambaye huwa sijali wewe unafikiri nini kuhusu mimi. Sasa mwisho wa siku hauna mchango wote kwenye maisha yangu. Maisha yangu yananitegemea mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi vile ambavyo akili yangu inaniambia leo vaa hivi, mimi huwa navaa bila kufikiria. Alafu kwanza isitoshe kuna watu wengi unajua wanadandia stories zingine bila kuzielewa. Karibu makabila yote ya Kiafrika wanaume wanavaa heleni huko tulikotoka. Alafu baadaye wakati wa ukoloni na utumwa na nini, wakachukuliwa wazee wetu wakapelekwa Amerika na sehemu zingine za Ulaya. Walipofika kule, kwa sababu teknolojia ni kubwa, Wamarekani wakachukua hizi staili za sisi wa Afrika jinsi tunavyovaa, wakamodify. Baada ya kumodify inaonekana kwamba ni staili yao. Mi babu yangu mwenyewe ambaye amefariki mwaka 74, mimi nikiwa mdogo hata sijaanza shule, alikuwa anavaa heleni masikio yote. Wamasai wanavaa, Wagogo wanavaa, Wasukuma wanavaa. Ajabu iko wapi mimi kuvaa heleni bro? Yaani mi sioni tofauti. Labda mtu atakavyonitafakari au atakavyonitafsiri, that's none of my business. Mimi hainihusu ese.
Ushawahi kukukuta mtu labda akawa anazungumza ukasikia, na kama ulishawahi kusikia ulimjibu kitu gani?
Kuna fala mmoja hivi, kuna interview moja iliruka, akawa ananihusisha na ushoga. Nikasema sasa heleni na ushoga ni wapi na wapi? Kwa sababu heleni ni mila na desturi za Kiafrika, wala sio za mzungu. Hakuna mzungu ambaye anaweza akasema kwamba heleni zimetokea Europe au Amerika. Hii issue imetoka Afrika, na mimi naijua historia ya nchi yangu. Mimi nimeishi muda mrefu, najua vitu vingi. Kwa hiyo waandishi wengi au vijana wengi wanadandia haya mambo, hawajui, maskini ya Mungu. Kwa hiyo mtu akiniambia hivyo naambia okay, kama unaniona hivyo well and good, lakini what I know mimi nilijali. Yeah.
Watu wanakuona kwamba ni mzee fulani ambaye unaelewa, hata kodi unajua kuzipangilia. Natamani kufahamu gharama ya mavazi ambayo umevaa kuanzia mawani mpaka kiatu cha chini.
Bana, mimi sio miongoni mwa wale watu waongo waongo. Hivi vitu vyangu siwezi kukupa specific price, lakini vitu vyangu mimi wananunua maeneo tofauti. Koti naweza nikachukua Mbeya, suruali nikachukua Tandika, sijui unanielewa, kiatu nikachukua labda Kariakoo. Kwa hiyo mimi sina mpangilio, mimi sema nina jicho la kuona kwamba nyumbani kwenye kabati langu nina suruali nyeusi. Suruali nyeusi nikivaa na koti gani inaweza kaenda. Kwa hiyo mimi ni mtu wa namna hiyo.
Neno lako la mwisho Mr. Almasi.
Neno langu la mwisho ni kwa serikali yangu pendwa chini ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza nimfikishie pongezi kwa sababu baada ya kucheza Royal Tour watu wameijua Tanzania. Tumepata watalii wengi, tumepata wawekezaji wengi katika angles mbalimbali, kwenye kilimo, kwenye biashara na kwenye mahoteli, umeelewa eh? Kwa hiyo na mama juzi hapa amewapeleka wasanii na maproducer na madirector, amewapeleka Korea ili kuweza kupata experience wenzetu wanafanya nini. Kwa hiyo mama aendelee kufanya hivyo, najua ni gharama, lakini mama yetu ameonekana kwamba ameipa kipaumbele sana sanaa. Na sanaa watu wengi hawajui, sanaa ndio inayotafsiri utamaduni wa jamii husika au wa nchi husika. Kwa hiyo watu wasipuuze hii, kwa sababu Tanzania inaweza kaongelewa nje ya mipaka ya Tanzania kutokana na mila na desturi zetu, kutokana na sisi tunavyocheza katika filamu na katika tamthilia mbalimbali. Angalia Waturuki, tulikuwa hatuwajui. Tumewajua Waturuki kutokana na siri zao zinazoruka kwenye Azam. Tulikuwa hatuwajui sijui watu gani wa Malaysia, tulikuwa hatuwajui wa Korea, labda tulikuwa hatuwajui wa Filipino. Tumewajua kupitia tamthilia. Kwa hiyo tamthilia inasaidia sana kuuza na kupeleka utamaduni wa taifa katika mipaka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri mama aendelee kuwekeza huko, asichoke. Najua kuna watu wanambeza, lakini mama anajua, ndio maana amecheza Royal Tour.
Mama anajua, ndio maana amecheza Royal Tour. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera Master Zakaria Gamondi. Hii ni kubwa ya kibabe sana. Kaumo.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho. Tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation.
Siku yoyote ile nani hela ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zilitoka shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: